Kumalizwa na majirani baada ya kuwa na tabia kumbe ya kubaka watoto wake. Yaani na ana mke, lakini mke wake akisafiri tu kidogo kosa, yule baba anarudi kwa watoto.
Na linakuwa kosa la mkoa hiyo.
Ehe. Sasa watoto wake wa kuzaa mwenyewe.
Watoto wake wa kuzaa mwenyewe.
Na hawa watoto bwana wakiwa wanafanya hivyo vitendo walishawahi kwenda kushtaki. Yaani sio kama walikuwa wananyamaza.
Wapi?
Na hata hiyo juzi, sababu tukio limetokea juzi usiku kuamkia jana. Na hata hiyo juzi huyo mtoto baada ya kufanyiwa hicho kitendo alikimbilia kwa shangazi yake kwenda kumwambia kwamba shangazi, mimi baba kanifanyia hivi.
Kuna kusema.
Wakati hapo baba alikuwa amemshika tu, akaenda kusema kwamba mimi baba amenifanyia hivi na hivi. Umeelewa? Lakini shangazi eti anasema eti akaogopa, eti hakwenda. Kwa mujibu wa shangazi.
Shangazi unajua ndo baba.
Watoto wameenda kukimbilia kumweleza.
Kwa hiyo kaogopa pengine ndugu yake.
Eti sijui, yani hata sijaelewa. Mimi kwa kweli shangazi si.
Shangazi kaunganisha yote. Je, unauliza shangazi hajafanya nini kwa nini hapa?
Shangazi si baba au umemsahau?
Lakini isiangeenda basi kukaa aongee na ndugu yake, ina maana kama ni baba ndo hawezi kwenda kwa nani kumsema ndugu yake.
Sasa utaongea na hivi.
Taongea naye vipi?
Na kwa nini unafanya hivi kwa watoto?
Kuna maneno huwezi kutamka kwa kakako.
Hapana Husna.
Namuelewa Mwijaku.
Hapana jamani, hapana jamani.
Sasa kama kuna maneno huwezi kutamka kwa kaka yako, ndio inaita ukatili dhidi ya watoto.
Sio tumetetea ukatili.
Eti mimi hilo nakataa jamani, hapana.
Huyu anapomlaumu shangazi, pengine shangazi alitafuta jitihada za mtu labda kumtafuta mwanaume kwenda kuongea naye.
Ngoja umsikie shangazi si yupo mpaka tukio linatokea pa shangazi si yupo. Mtoto kakimbilia pale kwenda kumwambia shangazi, mimi baba kanifanya hivi. Eti shangazi akashindwa akanyamaza. Mimi siwezi kunyamaza mimi binafsi kama mimi.
Ndio kamuogopa kaka yake.
Unamuogopaje kakako anafanya ukatili kama kwa watoto?
Unajua alichokisema Mwijaku nyinyi hamjamuelewa, hajamaanisha ameruhusu hilo swala la ukatili.
Hawezi kumsema kaka yake au hawezi kwa nini sasa?
Kamuonea haya. Labda shangazi sasa yani shangazi baada ya taarifa, kwa sababu labda pengine anamuonea haya kakake, itakuwa aende kutoa taarifa.
Kumtafuta mtu.
Sasa mbona hakwenda?
Jamani, hebu wasikilizeni hawa watoto, si ndio? Pengine angeona haya
Sasa Husna, hivi vitu mtu ukiwa unaogopa unasema unaona haya ndio vinakaa haviishi.
inavyotakiwa kuwa.
Yani haviishi.
Lakini ilivyo, sijui unanielewa mpaka pale, inavyotakiwa kuwa
Yeah.
Inavyotakiwa?
ni hivyo ilivyo. Kwa sababu pengine yule mtu na kaka yake kuyatamka yale maneno na namna wanavyoheshimiana, pengine ameogopa, ameshindwa, sababu hilo jambo walifanya sio jambo dogo,
Kakake. Amehofia.
Hakuna wajumbe, hakuna watu wengine ambao wangeweza kusema.
umeelewa? Ndio hilo tunalolisema sasa.
Kosa labda useme shangazi hajatafuta mtu
Yule
Sasa msikilize shangazi, msikilize shangazi wakati
mbadala wa kufikisha
shangazi angechukua yule mtoto akaenda naye mpaka
mtoto kakimbilia. Na hiyo tabia ndugu yake anaijua.
shangazi.
Kwa sababu sio mara moja.
kwa tumsikize shangazi sasa.
Msikilize kwanza shangazi.
Mimi nimeingia ndani na watoto wangu na wajukuu zangu pale napika. Punde si punde anakuja nani? Anakuja yu harusu shangazi, baba amemvuta dada nani dada alfa hero na mimi nikasema nikitoka hapa kwenda kule mimi nitaharibu nini baraza, kwa sababu nafsi yangu inaungua sana. Wajukuu zangu wakanambia tulia. Sasa wewe ukiona mambo yanazidi, piga kelele kwa majirani upate msaada. Namwambia nani? Hao watoto wameondoka. Walivyoondoka tumekaa kama nusu saa, anakuja suya peke yake analia, shangazi nini? Akasema dada Arafa kafanyiwa kitendo na baba. Haya tena mimi makubwa, mimi kwenda siwezi. Wahusika wapo, nendeni kwa wahusika, mimi lawama sitaki. Nikikukengelea wewe wangu, nikimkengelea tu wangu, hiki kitu mimi sikiwezi. Jamaa wale wanashika njia watoto wale, Arafa iko wapi? Kimbia, tumjui aliko. Basi wewe nenda kwa majirani. Wale watoto, mtoto leo anaondoka, mimi naendelea. Juku zangu anambia bibi usitoke, kaambia bibi siendi. Nimekaa umesongwa ugali tayari, mimi ninaingia kuswali ndani.
Shangazi, kumbe una swali.
Khamsa salawat.
Alafu anaogopa mambo kama hayo.
Mnazi wa ibada.
Shangazi anasema akiwa ana swali ndo akaona tena mtu amekuja kuja kuleta taarifa sasa kwamba sikamwambia watoto wakatoe taarifa kwa majirani. Si ndo akaenda sasa kutoa taarifa. Nusu amkute ndugu yake marehemu. Nani leo?
Nikiingia kuswali ndani namuona mtu anafunua pazia. Akifunua pazia nimefanya kama hivi jicho, namwangalia Sadati. Huyu Sadati ndo namaliza raka ya mwisho. Asalamu alaikum, asalamu alaikum. Shangazi, tondoke. Twende wapi? Nyumbani. Kuna nini? Watu wamejaa kibao. Nikasema mimi siendi. Kuna nini? Kasema twende shangazi, unaitwa. Naitwa na nani? Na kinasema kelele wajumbe. Haya, nikachukua bwanda langu nikavaa.
Sadati kanishika mkono kwenda kwangu kwa shida mpaka pale nyumbani. Nilipofika pale nyumbani kina Kasu wako ndani na jamaa hawa, watu wamejaa nje. Nimefikia kwenye tufali nimekaa. Nauliza kwani kuna nini? Nawauliza wale jamaa. Atajibu kijana simjui. Hapa kaka yako mambo anayafanya kesha mbaka mwana mwingine. Ah, saa ngapi? Lini? Sasa hivi hao watoto wako wapi? Wako huko. Sawa, mi pale nikawa nimejisikia vibaya mno sana. Nikaambia jamani, naomba msaada, nirudisheni nyumbani. Akanishika mkono mwenye nyumba hii, mwanangu na mumewe na mkewe, wakanirudisha pa nyumbani. Nikakaa mpaka
Shangazi. Anatoa maelezo. Lakini pia vile vile kuna baadhi ya majirani ambao tulizungumza nao walikuwepo, na tumetaka kujua kama kweli huyu baba ndo kawaida yake na ni kweli amefanya hicho kitendo kwa watoto wake.
Kuna ukweli ndio kazi yake, sio mara ya kwanza. Yaani karibia wasichana watatu amewashawabaka hivyo. Ni wote wa familia yake. Lakini ilivyoendaenda hakika tukaja tukaupata mchezo wake, anabaka watoto wake. Leo hii mkewe hayupo nyumbani, nasikia akasafiri. Pale wapo watoto na kuna mtoto wa miaka 4 ndo anaoelezea zaidi, ndo anaosema kusema kweli alikuwa anamwingilia, anataka amwingilie. Yule mpaka damu inatoka, maana yule mtoto yule baba akatoka na damu mikononi. Mtoto yule katika purukushani katoka kakimbia. Kakimbilia kwa mjumbe. Ana umri, anasoma form 1, anauelewa kwa kumzaa mwenyewe.
I see.
Yaani baba amefanya vitendo kwa watoto mpaka majirani wakawa wanashangaa kuona he, huyu baba kwa na yani sio mara moja, kwa sababu kumbe alishawahi kukamatwa
kwa ajili ya watoto wake au na watoto wengine.
Wengine. Sasa acha hawa ni wadogo, yani wengine ambao wakubwa pia alishawahi kuwafanyia hivyo akakamata. Kwa hiyo utamsikiza mjumbe akiwa anaongea, endelea kusikiza majirani kwanza.
Yaani amenikela mama.
Hawa sio Wanaficha siri hawa.
Mtoto wako mwenyewe wa kuzaa. Mtume Muhammad wa kuzaa.
Anavaa hivi hivi kama ulivyovaa wewe hivi.
Karibu tu majumba yule baba. Yule mama.
Ndio.
Atafa. Ya leo simlizi baba muda wote kwenye bajaji. Kama si aibu kitu gani? Kwa kuzaa mwenyewe baba nini
Kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa Hata kama ingekuwa wa jirani, yani mtoto.
Nini laana? Mtoto ni mtoto.
Yani wewe ni mzazi.
Jamani.
Mimi sikukwambia wewe siku moja nimekutana na mtoto pale kizuri hicho hatari. Sikukwambia wewe nani Mbagala nimetoka msikitini kitoto mpaka nikasema bana inabidi kile kitoto siku moja nikuongozane nacho mpaka nipajue kwao.
Mimi nimekaa Unasikia?
Nimemkia huruma mtoto yule, naomba msaada.
Mimi nikakaa hapa, watu wamejaa pale kele.
Ni yatima.
Nasema kuna nini? Jana mimi nie.
Sasa mtoto kama huyo nafikiri akutane na huyu Firauni huyu.
Nimeingia mpaka ndani, nilipofika ndani nakikuta kile kitoto. We mtoto, kwani vipi? Baba kambaka dada. Kiko ndani kinakula kwa makula.
Kwa sio siri tena, ndo mchezo wake.
Hebu niambie mambo kama hayo. Ila nilipata nafasi ya kuzungumza na mjumbe wa eneo hilo ambaye anatuelezea taarifa amezipata wapi. Anasema alikuwa akiangalia mpira akafanya kupigiwa simu na wananchi kwa sababu ilikuwa ni usiku, jioni jioni tayari.
Kwa hiyo nilipata taarifa badala ya kuisha tu mpira, nafika katika sehemu yangu nikafuatwa na mlengo ambaye yani watoto walipokimbia wakakimbia nyumbani kwake. Kwa hiyo walikuja kunifuata mimi. Kwa hiyo na mimi ikabidi nikimbie haraka nimtafute mjumbe mwenzangu ambaye mwenye eneo lile ni ambaye huyu mzee kweli nilimtafuta kwa haraka na nikampata. Tulipomchukua huyu mzee tukafika pale eneo la tukio, kweli watoto tukawa tumewakuta pale na wamehifadhiwa pale ndani, lakini tukaona tena muda usizidi kupotea kwa sababu aliyofanya lile lengo yupo nyumbani kwake, tukajua anaweza akaingia akakimbia. Kwa hiyo kweli tulikuja kuchukua nguvu hapa magengeni, tukaambia twendeni tukamtarget yule mtu ili asitoke na njia zingine za kisheria zifuatilie. Kweli tulifika pale sisi, mimi na mjumbe mwenzangu tulifika moja kwa moja tukamkuta dukani yule mtu, tukamhoji. Tulivyomhoji tunamuuliza, bwana, unajua ulichokifanya? Anasema mimi hamna nilichokifanya. Watoto wako wako wapi? Anasema watoto wangu nimetuma kijana hapa akatafute, lakini tukamwambia hilo swala unazungumza sio la kweli. Hapa raia wengi tumekuja, wewe watoto wako umefanya vitendo ambavyo sivyo sahihi, watoto wako kule kwa mjumbe. Kwa maana hiyo kweli kachukuliwa jitihada pale, alikuja mjumbe mmoja hivi raia mwenzetu Lameki alipiga simu mkoani. Kwa hiyo na kweli utaratibu mwingine wa kisheria ukabidi kufuatiliwa. Majira ya saa 5:30 polisi wakafika na wakamchukua yule mtu pamoja na familia zake kuondoka mbele ya safari.
Na mjumbe anasema huyu ni mwananchi wake, anamfahamu vizuri na hilo sio tukio la kwanza.
Nafahamu vizuri mtumiwa na tupo katika Wilaya moja. Iko kitendo ni kweli kafanya, kwa sababu sio mara ya kwanza kufanya hilo tendo. Alifanya utawala miaka iliyopita kama miaka mitatu minne, utawala ambayo alikuwa mwenyekiti wa kitongoji mwingine, yeye alifanya lile tukio na alikamatwa, lakini kwa ujanja ujanja wao akafanya ujanja wake akatolewa, akarudi hapa na kujisifu kama yeye shujaa, lakini baadaye tena akawa anaendelea na watoto wake hao, na badala ya wiki kadhaa tu, ndani ya wiki mbili wiki tatu, kuna mtoto wake tena mwingine alimuingilia hivyo hivyo. Kesi hiyo bado haijachukuliwa hatua, alikuwa anaondoka huko anarudi jioni usiku, wakati sisi tunalijadili lile leo, jana yeye analianzisha tena swala lingine. Kwa hiyo mambo yameingiliana dabo dabo, kwa sababu kila kitu pale sisi tumeshuhudia, uhakika upo. Kwa hiyo serikali kama watatumia wao kusema kumrudisha yule mtu, sisi yule mtu tumechokana naye, kwa sababu hata jana watu tulifanya jitihada kubwa, yule mtu alitaka kupotea kabisa katika maisha yake, lakini tulipambana ili tuje serikali kumchukua. Lakini kama serikali watakaa naye huko afanya wamrudishe hapa, itakuja kutokea lingine, isije kulemea wananchi, kwa sababu wananchi yule mtu wamemchoka, hawamtaki hata kumuona, akazekee huko huko.
Kwa kweli akazeekea huko huko, kwa mujibu wa wananchi wa eneo lile, wanasema wamechoka kwa sababu hili sio tukio lake la kwanza. Mara kwanza alichukuliwa lakini akarudi, hawajui alirudi vipi. Baada ya mama alikuwa amesafiri au watoto.
Umesema mama alikuwa? Kwa hiyo mama yao pia anajua kuhusiana na matukio haya.
Anajua.
Sababu wamesema sio tukio la kwanza. Kwa hiyo mama anajua.
Anajua na wananchi wanajua, na ndio maana ile juzi walikuwa wanataka kumpiga sana. Yaani bahati nzuri alifika kuzuiliwa na wananchi kuwekwa ndani mpaka gari ya polisi ilipokuja kumtoa, ndio ilikuwa usalama wake.
La sivyo angepoteza maisha.
Angepoteza maisha kwa sababu watu walikuwa wengi sana, karibia kijiji kizima. Walikuwa wanasema huyu kazoea.
Hujaomba namba ya mama?
Na ndio nilikuwa nakuja huko mimi. Kama tayari tatizo hili lilishatokea miaka
Sijaomba.
Tumuulize pia.
mitatu iliyopita, mama alichukua maamuzi gani? Alipata wapi ujasiri mama tena wa kuacha watoto na anajua tabia ya ubaba?
Kuendelea kukaa na huyu baba.
Kaondoka kasafiri.
Kuachana ndoa si support. Na nachouliza.
Kuachana na support.
Kwa mimi hapa support.
Mimi na support.
Mimi nasema alipata wapi ujasiri wa kuwaacha watoto ndani ya nyumba wakati anasafiri na
Mimi na support. Kuna ndoa gani hapo?
Mwanaume mbakaji.
anajua tabia ya mume wake?
Hakuna ndoa hapo.
Umeshapata eh? Labda nilitegemea angewapeleka kwa shangazi wakakae, yeye asafiri na tabia mume wake anaijua. Natafuta ujasiri hapa aliopata
Wa kuondoka.
wa kuondoka.
Unajua watu wengine mtu anaweza akasikia vitu vingine asiamini.
Kuna ujasiri wa aina nyingi. Ujasiri tu wa kuondoka, ujasiri wa kuendelea na hii ndoa pia. Ni swali la kujiuliza, ameweza vipi kupata ujasiri wa kuendelea na hii ndoa? Hii ndoa ya aina gani?
Halafu kuna kutokuamini.
Mume ambaye labda kwenye kutokuamini.
Ndoko? Ndoko?
Na ndo basi.
Huko kupo sana. Mtu yani jinsi anavyomuona mumewe, anavyomchukulia, unajua kwamba anafanya, anasema sio kweli mume wangu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Alafu unavyohadithiwa unajiuliza kweli afanye hivi? Sawa sawa.
Yaani huamini katika hali ya kawaida.
Na ndo shida inapokuja kwa wazazi sisi. Kuamini zaidi watu wengine kuliko mtoto wako. Kwa sababu hapa ndo kuna sauti zote mbili. Majirani wanasema kafanya, baba anakataa, mtoto anasema ndio. Kwa hiyo mama katoka na kauli gani? Ya mume.
Ya baba. Baba akakataa kwamba mke wangu mimi siwezi
Umeelewa mpaka pale?
Mzazi mwenzie.
kufanya kitu kama hicho.
Basi ndo kaondoka nayo.
Na mtu jinsi unavyomwamini unaona kwamba mtu mzima kama mimi Mwijaku niamini naweza Mwijaku hawezi kufanya kitu kama hicho.
Anaweza sababu huwezi jua hapo amekana vipi. Mimi mtoto wangu mwenyewe. Sasa je, wale watoto wamesema vipi?
Mimi kweli.
Hatujui. Wamemwamini vipi kiasi gani? Sasa imagine mtu anafanywa ukatili na baba yake mpaka anapambana mpaka anakimbia na baba yake mzazi.
Mtoto anapambana mpaka anakwenda kwa shangazi kumwambia shangazi, mimi baba kanifanyia hivi mara ya kwanza.
Wakati tunaamini kuwa mtoto anakuwa safe kwa wazazi, baba na mama.
Mara ya pili nenda kamwambie majirani basi we.
Shangazi naye kapitia mtihani, unajua kuepuka lawama
Muhali.
Na amesema, sio umemsikia alivyosema?
lakini of course, lakini alipaswa amtafute mtu ampe taarifa, mtu mhusika, mfano kama balozi yeye mwenyewe.
Na ndio shangazi kaogopa muhali.
Lakini la pili, mimi nachelea kusema wanavyosema kwa mara kwanza alienda alirudi.
Nani mtoto?
Yule mzee.
Ile bwana mtuhumiwa, mtuhumiwa wanasema alienda akarudi, alikamatwa.
Miaka mitatu iliyopita alikamatwa, alifanya vitendo hivyo tena kwa mtoto wake akashikiliwa.
Kimfano kama saizi kuna mazungumzo hawa wanasikia mabalozi, unajua unapomkuta mtu na tatizo kama hili, sijasikia mtu alosema hapa kuchukua watoto wa kwanza kuwapeleka kwenye kituo cha afya haraka. Na siku zote wanasisitizwaga, akienda kituo cha afya mnatengeneza ushahidi mzuri. Pengine mwanzo ilikuwa hivyo hivyo, kuchukua sheria mkononi kusema sijui hatumtaki, hapana. Nyinyi mmeshamkuta mtu kafanya, fateni utaratibu wa kuweza kumpoteza, basi nendeni kituo cha afya. Sijajua kama hapa walifanya hivi.
Yani maisha jinsi yalivyo. Maisha jinsi yalivyo, sababu hizo hatua na taratibu unazozungumza ndio zinatakiwa zifanywe na baba mzazi baada ya kupata tuhuma mtoto wake kafanyiwa jambo fulani. Leo inabidi majirani wajitokeze. Umeelewa mpaka pale? Kumpeleka, maki sio ya kuchekea. Wajitokeze kwenda kuwapima watoto, lakini pia kuna ushahidi wa mazingira, maelezo na vitu vingi tu.
Na mtoto mdogo wa miaka 4 ambaye akiulizwa anasema imekuwaje, anasema baba kambaka dada, alikuwa anaona.
Hata kama hawajaweza kuna nini.
Kwa sababu ndio yeye mara kwanza alitoka kwenda kumwambia shangazi, unajua mtoto mdogo wa miaka 4 ambaye akaambiwa rudini.
Yeah.
Mara ya pili tena.
Shangazi naye anamtetea kakake, anaogopa shangazi.
Sio shangazi hata alikuwa anaogopa nini?
Tumeyazungumza hapa. Muhali, alafu kwanza muhali, pili ndio hizo ndugu, umeelewa eh?
Familia zina lawama.
Na kuna maneno hawezi akayazungumza mbele ya ule kakake labda, umeelewa?
Watakutenga wote. Kakake.
Lakini hiyo sio excuse kwa sababu wale ni watoto na ni watoto wake pia. Yeye Shangazi si ni baba.
Na ni lazima watetewe. Unajua kama shangazi hawezi kutetea watoto, watatetewa na nani sasa?
Ndio maana akawatuma kwa majirani. Shangazi anatakiwa achukue wale watoto moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Sio, unanielewa?
Alipaswa kufanya hivyo.
Naomba mzungumze hapa kama yeye anamuogopa. Yaani hizo tunaziongelea, pengine anashindwa kumface. Kituo cha polisi watoto wanatoa taarifa.
Mimi shangazi sijampenda bwana, hajachukua maamuzi mazuri.
Hapana, mimi nimemwelewa.
Taratibu zikoje Gea, baada ya kufikishwa kituo cha polisi kwamba uchunguzi unaendelea, kwa maana
Uchunguzi utakuwa unaendelea, lakini mwisho wa siku mbakaji si ana dhamana bwana. Atatoka kwa dhamana. Sema wananchi ndio wamempromise.
Mama yuko wapi? Gea? Umeomba namba?
Mama kasafiri, namba mama sikuomba. Labda nifanye utaratibu.
Sasa omba tumpigie sisi mama.
Mama yangu, mumpe taarifa ya mumewe.
Heka heka.
Kumalizwa na